Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wote kwa kukubali mwaliko wa kushiriki kwenye mkutano huu muhimu ambao utaleta tija kubwa katika maendeleo ya sekta ya habari na utangazaji nchini. Najua kila mmoja ana ratiba zake, kutenga siku hizi za kuja hapa kwa ajili ya kujadili jambo hili. Sisi katika sekta hii ya mawasiliano na habari tunaheshimu muda wenu sana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuja. Nimeambiwa kuwa adhima ya mkutano huu ni uzalishaji, uandaaji na usambazaji wa maudhui bora ya ndani, yani local content. Nichukue fursa hii kuipongeza TCRA kwa kuandaa mkutano huu muhimu sana ambao utajadili na kuweka mikakati ya uwepo wa maudhui ya ndani yenye ubora na yanayoweza kushindana kwenye dunia tulionayo ya utandawazi. Nimeambiwa kuwa wadau walioalikwa na kama mlivyotambulishwa hapa, nimeona kwenye mkutano huu ni pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya habari, Chuo Kikuu cha Dodoma, shule za sanaa na uandishi wa habari, Chuo cha Sanaa na Utamaduni cha Bagamoyo, taasisi zinazosimamia sanaa yani BASATA na Bodi ya Filamu, taasisi zinazosimamia haki miliki, Chama cha Uzalishaji Maudhui Tanzania Independent Producers Association, Jumuiya ya Mitandao ya Kijamii na vituo vya utangazaji vyenye leseni za kitaifa. Ni matumaini yangu kuwa mchanganyiko huu mzuri wa orodha ya wadau walioalikwa wataweza kuweka mikakati itakayosaidia nchi yetu kuzalisha na kuandaa maudhui bora yatakayoweza kushindana kwenye soko la utandawazi, ikiwa ni pamoja na kulisha umma wa Tanzania maudhui yanayoakisi utamaduni, mila na desturi za Kitanzania. Ukiangalia mkusanyiko huu wa watu mlioalikwa hapa, sisi upande wetu TCRA na wasimamizi wa sekta ni wasimamizi wa sekta, lakini nyinyi ndio mlioko site, nyinyi ndio mnaojua kiatu kinabana wapi, nyinyi ndio mnajua kiatu kinapwaya wapi. Ni matumaini yangu kwamba mkutano huu utatumika kufanya tathmini, kuambiana ukweli na kutengeneza mapendekezo ambayo sisi kama wasimamizi wa sekta tukiyafanya tutafika huku tunakotaka kwenda. Ninatamani isiwe tu ni semina ya mafunzo tu hivi, lakini tutoke na maazimio fulani ambayo yanatathmini sekta yetu, yanatoa mapendekezo nini kifanyike tutoke hapa tuliko na wapi tuende, liwe ni jambo la pamoja ambalo tunakubaliana nalo. Ndugu washiriki, jamii yetu imekumbwa na changamoto ya kulishwa maudhui kutoka nchi mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yameanza kudivert, yameanza kutozingatia maadili na utamaduni wetu wa Kitanzania, na hivyo yamechangia sana kuumiza na kuharibu utamaduni wetu. Na mimi sidhani kama hili jambo linafanyika bahati mbaya, linafanyika kwa makusudi. Ukiweza kuharibu utamaduni wa mtu unamtawala, unamtawala akili yake, unamtawala kila kitu, na hata unaweza kwenda kutawala uchumi na uhuru wake pia, ili mradi umeingilia utamaduni wake. Sasa mnaweza kuona nyinyi mkifanya tathmini, na naamini kwenye mijadala yenu mtafanya hizi tathmini kuona kwa kiasi gani utamaduni wetu umeharibika. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia nchi ambayo haina, taifa ambalo halina utamaduni limekufa. So if you attack culture ya watu, umeattack utaifa wao. Kila jamii inayo maadili yake tofauti na jamii nyingine. Sisi kama jamii ya Watanzania tunao utamaduni wetu, mila na desturi ambazo zinatutofautisha na jamii nyingine za kigeni. Waandaaji na watayarishaji wa maudhui, mnayo dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba utamaduni wetu, mila na desturi zetu zinadumishwa na hazipotoshwi kabisa, ili hata watoto wetu wanaozaliwa kizazi hadi kizazi wawe na cha kujivunia katika nchi yao kupitia vipindi ama habari wanazozipata kupitia vyombo vya habari na utangazaji. Kwa lugha nyingine, sisi ni walinzi wa taifa letu. Sisi ni walinzi wa utamaduni wetu. Sisi ni walinzi wa uhai wa hili taifa. Ni muhimu sana tukaiona position yetu. Aidha, ili kufanikisha hilo, inatakiwa uwepo mkakati wa kuhakikisha jamii ya Watanzania inalishwa maudhui bora kulingana na mahitaji yetu. Ni matumaini yangu kuwa kupitia mada zilizowasilishwa na zitakazowasilishwa na kujadiliwa kwa siku zote mbili kwenye mkutano huu, mtaweka mkakati madhubuti ya kuwahamasisha waandaaji na wazalishaji wetu wa maudhui ya ndani waweze kuzalisha maudhui bora na utoshelevu kwa umma badala ya kutegemea maudhui ya kigeni ambayo kwa kiasi kikubwa hayaakisi maadili na utamaduni wa taifa letu. Na kwenye hili nitawaomba mnapojadiliana vizuri tu categorize nani afanye nini. Serikali itimize wajibu wake, wadau watimize wajibu wao, na kila mmoja, kila player kwenye hii game, hebu tuwekeane malengo fulani, halafu tujipime kwenye hayo, tuianze hii safari, tuone tutafika wapi. Pamoja na mipango hii mizuri mnayoendelea nayo kwenye mijadala na mtakayotoka nayo, nitoe ushauri kwa TCRA. TCRA, la kwanza ningedhani vizuri tufikirie uwezekano wa kuanzisha tuzo maalumu ya mzalishaji wa maudhui bora ya ndani, yani Best Broadcast Content Awards. Na mnaweza mkalifikiria hili kwa mwaka ujao wa fedha. Nadhani tukianza kutoa tuzo tutahamasisha watu wazalishe, na tuipe heshima fulani hivi. Lakini ya pili, katika mjadala na TCRA tuongozeni, tuweke kanuni zitakazosimamia wazalishaji binafsi wa maudhui. Tuone namna ya kuwapromote wazalishaji binafsi wa maudhui nchini, yani independent local content producers, ili kazi zao ziweze kutumiwa na vituo vya utangazaji. We should put a framework somewhere itusaidie, badala ya kuwaacha wanakwenda wana negotiate peke yao. Tuweke utaratibu fulani hivi utakaotuongoza, na hii ninaamini kwamba itasaidia sio tu ndani, lakini hawa wazalishaji wa maudhui binafsi kuweza kuyatumia haya maudhui kuuza nje. Unajua leo tulipotawaliwa hapa, moja ya tool kubwa iliyotumika ilikuwa lugha, na ndio maana unaona dunia ni kama imegawanyika, wazungumza Kifaransa na wazungumza Kiingereza. Lakini sisi hapa tuna bidhaa kubwa ya muhimu sana ya Kiswahili, na ziko nchi zimeanza kwanza imeingia kwenye platforms, formal platforms za lugha zinazozungumzwa kwenye jumuiya za kimataifa. Tunaweza kutumia hiyo na sisi tukaenda. Ukienda Kongo leo, Eastern Congo karibia yote inazungumza Kiswahili. Ziko nchi ngapi zinazungumza Kiswahili? Na kwa kuwa Kiswahili kilitokea hapa, tuna uwezo wa kuzalisha maudhui wanaokipenda Kiswahili wakajifunza kutokana na maudhui tutakayo yazalisha. Na mimi ni matumaini yangu inaweza ikawa ni biashara kubwa. Lakini pia napenda kuwashawishi. Wakati fulani tulikuwa na mjadala hapa kwa kushirikiana na UNESCO au UNICEF. Walikuwa wanasponsor uandishi wa historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Kwa sababu ilikuwa inapotoshwa potoshwa hivi, na ndio ile ikatupeleka mpaka wakati fulani wenzetu wa CCM wakaanzisha chuo pale Kibaha. Ilikuwa ni kwenye huo mjadala. Wakati ule kukawa na mawazo ya kutengeneza filamu itakayoelezea the walk to freedom, na wakataka kureflect kile kitabu cha Mandela. Nadhani there was a writing on Mandela juu ya long walk to freedom, eh? Mimi na hakika kwamba tukiwa na mawazo mazuri, kwa sababu moja ya hoja iliyozungumzwa hapa ni ukosekanaji wa fedha kwenye kuwekeza kwenye swala la uzalishaji wa maudhui hapa ndani. Lakini mimi naamini yakiwepo mawazo kama hayo, fikiri filamu ambayo itatrace wapigania uhuru walikokuwa wakiishi, walipita wapi, na kwa sababu ni nchi nyingi zilizosaidiwa na wengi walisaidiwa kutokea hapa, tukawa na filamu inayotrace hilo, kwa sababu baada ya muda haya mambo yataanza kupotea. Waliobaki wanakuja hapa kuhiji ni ANC South Africa, ndio wanakuja kuja pale Morogoro. Kila anayetaka ukubwa pale anakuja pale, anahiji, anaondoka zake. Lakini itafika mahali hawa vijana wa leo watasahau. Wale wanaokuja wengi ukizungumza nao, kina Zuma, kina Ramaphosa, kina nani, wanakuja wanasema we were here.
Baada ya hapo hawa We Were Here watakuwa hawapo tena. Kitakuja kizazi ambacho hakikuzaliwa pale. Wapi tunawekeza kwenye kupata contents hizo ambazo zitadumu kizazi hata kizazi? Mimi ninaamini katika filamu inaweza kuuza sana na ikapata wadau wengi, ni pamoja na filamu ambazo zinazungumza hizo historia. Tukajiandikia historia zetu wenyewe, vinginevyo tutakuja siku moja tutaandikiwa historia hapa. Tuwalinde watoto wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.